Yeye Maalim Seif ananiambia kwamba kwa mujibu wa ratiba yake kama itamruhusu basi atakuwa visiwani Zanzibar, Unguja, kutazama mchezo wa fainali ya mkondo wa pili Simba Sports versus RS Berkane. Itakuwa vipi? Nipo naye hapa kumsikia kutoka kwake. Hali yako iko vipi Seif Mipapa?
Naam, namshukuru Mungu Jafeti, niko sawa sawa, niko imara.
Naam. Uko vizuri?
Yaani hata ukinicheki unajua ujamaa yuko
Yuko fit kalikiti.
fiti. Siwezi kuwa mji mtukufu afu nisiwe fiti
Mambo yamekwenda vizuri.
sana kuanzia
Vinu ushavipiga sana kaka.
shekhe, acha bana, usitoe siri. Usitoe siri kwa sababu jamaa wamejua Sefu yuko Tanga. Nasikia wana mtu kutoka Tanga, si watu si mtu, nimesikia lakini na mimi nisiache kusema kwa sababu ndo utaratibu unalosikia na wewe unaweza kuzungumza.
Umesikia na wewe? Okay. Unaweza kuzungumza pia.
Lakini Jafeti, niseme Tanga iko shupavu, nadhani unaona huwezi kutembea Tanga nzima, lakini kwa mujibu wa hapa ulipo uko Tanga, uko New Tanga Segera, nadhani unauona upepo ulivyo, basi ni buheri ni buheri.
Nao na hali ya hewa, mazingira. Naam. Naam.
Naam, naweza ukanipa jipya.
Bana, mapya yapo mengi na nadhani tulipata wasaa mara ya mwisho tumezungumzia swala la uwanja tu yaliyojiri hapa katikati ya Masa na mengineyo, hatukupata wasaa kuzungumza, likiwemo pia lile la rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kulipia gharama za uwanja wa New Amaan Complex. Kwanza kuendea mchezo wenyewe, tuanzie katika nukta hiyo, namna ya maandalizi ulivyotazama kwenye mitandao ya kijamii yanaleta hali, yanaleta morali kwa wachezaji Simba Sports kusalisha, au kuna asilimia chache zaidi ya kombe kuondoka?
Jafeti, mchezo wa mpira ni mchezo wa kiufundi, lakini fanya ufundi utakaofanya, mwanadamu kuna muda anaongozwa na hamasa. Nitumie mfano Jafeti, unaweza ukawa umeamka uko na habari ya kuja Tanga, lakini nikakupigia simu, Jafeti njoo Tanga bwana, tutafanya kipindi Jafeti Tanga, kuna vibe Tanga, kwa sababu wewe unatafuta habari kama hivi unakuja kumfuata Sefu. Hii sio kazi ndogo brother, unaharibu gharama na vitu vingine, na kwa sababu hawa ni wadau ambao tunafanya nao kazi.
Kabisa.
Kwa hiyo hamasa ile ikakusababisha ile plani ya kusema nitabaki Dar es Salaam ikafa, ukaamka unasema ngoja niende Tanga kwa hamu.
Tano.
Mwanadamu anafanya vitu kwa furaha, hamu ya kufikia hicho kitu na vitu vingine. Kwa hiyo katika hili kwanza niseme hamasa ni kubwa, na kwa bahati mbaya watu hawajui timu ambayo unaweza kukabiliana nayo katika medani ya mpira, timu ambayo haipotezi ni hatari sana kukutana nayo. Simba kwa sasa haipotezi, sababu nyuma yake imefungwa goli ngapi?
2.
Simba haina cha kupoteza, lakini Waarabu wanakuja wakilinda goli mbili zisifanyeje, yani hawa wasiopoteza ndo wanakuwa hatari.
Kirudisha.
Simba alitolewa na Jwaneng Galaxy kwa sababu Jwaneng alikuwa hapotezi, kachukua chuma mbili, anafika Taifa anachukua tena chuma chengine, anapeleka wavuni goli tatu. Kwa maana sasa hatupotezi, tuna bakora tatu nyuma, tatu tatu wameondoka Simba, kweli tunaaga katika mashindano. Vivyo hivyo tumecheza na Udisongo, kama wanakumbukumbu vizuri, nakumbuka kama kwao ulikuwa bila bila, hapa tukaja kutoka moja kwa moja, hawapotezi na sisi ndo tulitangulia, wao walitangulia kutufunga goli la faulu, yes, kwa sababu nyuma yake walikuwa hawapotezi.
Tangulia.
Mechi ya kwanza wao nyumbani kwao wameshindwa kujitetea, hawana deni kutoka kwao. Twendeni sasa, sisi tukifungwa tumetoka, basi twendeni tukapambane. Kwa hiyo Simba nyuma ya mechi hii hapotezi, yani ana anachopoteza kwa sababu anadaiwa goli mbili.
Kabisa.
Yani mechi hii Simba hapotezi, na ndo hatari inapokuja. Na nikusaidie Jafeti, ukiangalia mechi ya Simba na Al Masry, mechi mpaka inakwisha, Simba mipira ambayo ilikuwa ni clear wanatakiwa kufunga ni zaidi ya goli tatu. Maana yake wangekuwa wamekaa sawa sawa, Simba walikuwa wanapata goli sio mbili, tano, otherwise na kuendelea. Lakini mimi nilitazama mechi ya RS Berkane na Constantine, mechi ya marudiano. Mechi ambayo Constantine kama wangetulia walikuwa wanawafunga hata goli tano, sababu magoli ya wazi waliokosa yalikuwa ni manne wakiwa wamelielekea lango na wanashindwa kufunga. Maana yake nini? Hata wa Berkane wanakuwa na kiwango kizuri, wanakuwa bora wanapokuwa kwao, lakini nje ya katika ardhi yao wanakuwa hawana sumu, ni kama joka la kibisa. Kwa hiyo Simba tunaelekea mechi kwanza, hamasa, umeelewa, ambayo imefanywa na wachambuzi ambao wanaitakia mema Simba, imefanywa na sisi ambao tunachambua tukitoka mtaani wenye kuitakia mema Simba. Tumepewa nini moyo na wadau wa mpira ambao hawana klabu Simba wala Yanga, umenielewa vizuri. President of Zanzibar anakwenda kutengeneza historia ambayo pengine babake alikosa, na tunamuomba tukitwaa kombe avunje kauli ya babake, kwa sababu kanuni inaruhusu.
Ile kauli ya mpira wa Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu.
Ya mwendawazimu iondoke hapo.
Tunamuomba baada ya kumpa kikombe atengue ile kauli, kwa sababu inaruhusiwa, kwa sababu hii ni damu ya mzee Al Hassan Mwinyi.
Ni kauli ya mzee
Kwa hiyo tunataka tumpe zawadi ili atengue kauli ikiwezekana.
na ndo mgeni maalum kwenye mchezo wenyewe.
Ndio, yes, ikiwezekana baada ya kubeba ili kombe iwe sababu ya kubeba klabu bingwa na kikombe cha dunia cha klabu. Sababu kama TP Englebert Mazembe ilicheza fainali na Internazionale, walishindwa tu uwezo wa kina Diego Milito. Nakukumbusha, najua pengine umesahau na kina Samuel Eto'o.
Sawa.
Yaani Simba nini ishindwe? Inaweza. Kwa hiyo iwe ndio sababu ya kufungua hiyo milango. Kwa hiyo wa Simba tactic wako sawa sawa katika mechi hii na wanaweza wakafanya kitu kikubwa, sababu hakuna wanachopoteza Simba.
Wakati tunawaachia maandalizi benchi la ufundi pamoja na uongozi, ninyi ni sehemu pia ya maandalizi ya nje ya uwanja. Mmeyasikia mengi Simba ilipokuwa robo, nusu na hata sasa fainali. Wamezungumza wazi wazi kwamba shaka yao ni Simba itakapobeba ubingwa sura zao zitawekwa wapi, na ndo shaka ambayo ipo kwa hivi sasa. Mnazungumza minong'ono, mara yazungumze masuala ya waganga, mara yazungumzwe vile, mara Waarabu wa kutokea Jangwani. Imekuwa mambo kama hayo yanakuwepo, dhahiri shahiri kwamba kuna namna ambayo inaleta ugumu kwa maneno yanayozungumzwa hivi sasa mtandaoni.
Jafet, nimekuelewa sana, lakini nikwambie zao la hilo swali lako. Hawa Berkane wa Jangwani Jafet, kuna tabia ya mwanadamu halisi Mungu ambaye anamuumba nayo. Jafet, mtu yoyote akiwa na asili ya utovu wa nidhamu na adabu au mwizi au mzinzi, hakuna mtu atatamani kumuona huyo mtu nyumbani kwake. Kwa nini? Utakapokuwa unamuona utaashumu kwamba inawezekana ikawa
Mungu.
katika lile lile la uzinzi. Kwa mfano, yani huyu nikimwacha nyumbani kwangu ataiba, inawezekana huyu kwa sababu ni mwizi, yani inawezekana huyu na mke wa, yani tabia ya mtu.
Okay. Kimwacha na mke wangu hapa.
Kwa hiyo sisi tuliashumu hivyo vitu kwa sababu tunawajua wa jamaa tabia zao ni washamba kweli kweli. Si wakati wanacheza hizi fainali Jafet, tuwakumbushe watu kwenye mitandao ya kijamii na wao wakitusikiliza wajue sisi tunawazidia hapo, sisi tunatunza kumbukumbu. Viongozi wetu wote waliwapongeza juu ya haya mambo. Walibaki mashabiki wa kawaida tu kusema ndo kawaida yetu sisi, tutatia mkono sisi ndio Lakini viongozi wote walipongeza na wakaonyesha hawako tayari kushirikiana na mtu yeyote katika kuwahujumu wao. Na ndio maana wao walicheza fainali rahisi tu, walishindwa tu wao kwa sababu hawakuwa na timu. Timu ilikuwa inaungaunga, inabembelezwa toka chini huku inabebwa, nguvu haikuwa nayo. Laiti kama ingekuwa walikuwa na nguvu walivyokuwa wale USM Alger, walikuwa wanaweza kutoa kombe. Lakini wao ndo watu pekee ambao wamekuwa wakipokea wageni wakija nchini. Umeona tabia hii? Hizi tabia ndo tunakopi. Wanaelekeza watu msipite, msifanye hivi, ili achaneni, fanyeni hivi. Sio. Kwa hiyo imekuwa vurugu mechi Jafeti. Sasa kwa dhana hii na tabia zenu, kabla halijatokea, si lazima tuwashuku kwamba hawa watakwenda kwa waganga, hawa watafanya hivi, si tutaweka wapi sura zetu? Simba hatukuiandaa si kwa kuweka sura za Yanga wapi. Simba ipo kwa sababu ya kutekeleza irani zake. Umeona kama timu nadhani ina irani Simba, watu wenye katiba hawakosi. So, tuna memorandum sisi, ndio sijui ndio mnaita kwamba si mpango wetu, mkakati ni 1 2 3, hapa ni 1 2 hivyo. Kwa sisi tunawajibika kwa Simba, isipokuwa sisi tunajua inapokuja neema hata mjinga huwa anapata neema. Ngoja nitumie mifano hii pengine ya kisiasa kuleta katika mpira, sio dhambi sana. Anaweza akasimama mtu mmoja leo kuiambia serikali kwamba jamani, jambo hili mnakosea. Kwa mfano, jamani, hospitali madawa, hospitali madawa, hospitali. Huyu mtu akisimama mkaleta upinzani tu, mtasema huyu mtu ni mpinzani. Lakini serikali ikimsikiliza ikapunguza hayo madawa, huyu aliyesema mpinzani naye atasema niuzieni bei ile ile, atanunua kwa bei ya chini.
Hapana. Tanunua kwa bei ya chini.
Nikisema daladala zina bei mbaya au mabasi, utaniona ni mpinzani wa hivyo vitu, lakini siku ikishukwa na wewe unalipa vile vile. Kwa hiyo si tukiwa mabingwa ikisifiwa Tanzania, watasifiwa na wao Berkane ya nani Jangwani, kwamba Tanzania
Na hapo ndipo ambapo wao wanaweka ugumu kwamba hayo ni mafanikio ya Simba Sports, si ya Tanzania, kwa sababu wao ni Watanzania. Mnapowajumuisha kwenye mafanikio ya Simba Sports mnakuwa mnawakosea.
hapana. Kuna kitu hujanifahamu.
Ni nini hicho?
Tukiwa ndani ya nchi tutakuwa Simba tumechukua, wao walikosa na wao walishindwa kutengeneza mpango kama wa Simba, watatengeneza mwingine. Lakini tuko Misri.
Itaonekana ni Simba Sports inayowakilisha Tanzania.
Yes, isikitajwa Tanzania maana yake Berkane ya Jangwani haipo. Inakuwemo.
Tuweke sawa, itakuwa ni Simba Sports iliyotoka Tanzania.
Ukishakutaja tu Tanzania ndio
Iliyotoka Tanzania. Ila haiwakilishi Tanzania.
Nimetoka wapi?
Maana mwakilishi anayewakilisha taifa ni timu ya taifa.
Jafeti, hapa niko Tanga.
Upo Tanga.
Mimi sio mwenye Tanga yangu yote. Hapa tuko New Tanga Segera.
No.
Pia sio sehemu yangu, ndio. Lakini si niko Tanga. Nikisema nawakilisha Tanga, kwani hii New Tanga Segera imo?
Imo.
Imo. Blafu na nyingine nyingine hizo labda huko Sweet Spirit hazimo.
Zimo.
Ndio, ndo maana yangu mimi. Sasa wao wawe wanataka wataki. Mimi nikisema nawakilisha, mimi ni Sefu, lakini nitaiwakilisha Tanga au natoka Tanga. Tayari mimi nikibeba nembo ya Tanga nabeba Tanga nzima.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi unataka kukusudia kwamba yani Simba Sports imebeba zile timu 15 zilizosalia kwenye ligi kutoka Tanzania bara, jumlisha na madaraja yake yaliyopo chini.
Mwakinyo So 15
Tunazungumzia ligi kuu yeye wa 16 tumweke pembeni kwa sababu sasa zile 15 zilizobaki na madaraja yake chini, kwa maana ligi daraja la kwanza nini.
ni sawa. Usitunyime haki sasa. La kwanza langa, yani Tanzania nzima mpaka timu inayocheza mipira ya karatasi Uswahilini inawakilishwa na Simba Sports kwenye mashindano ya kimataifa. Jafet, unaposikia president unazungumzia ulinzi. Unaposikia president unazungumzia utawala. Ukisikia president unazungumzia niseme nini, amri. President unazungumzia maisha. Yani Hussein Mwinyi ni maisha. Hussein Mwinyi utamuita ukamualike katika hivi vifainali vya kitotototo. Hussein Mwinyi akalipe. Hussein Mwinyi ukimuona kaja mapinduzi, maana yake yeye ni muumini wa mapinduzi. Sasa hili jambo anakuwa kaliandaa yeye, analielekea. Lakini ukiona ameletewa kitu kutoka mbali tena anasema mimi nalipa hapa, yani mtu asiingie, elewa kwamba hilo jambo silo dogo na ni jambo ambalo nikwambie kesho Mungu akipenda dunia nzima itaitazama Simba yenye watu zaidi ya matilioni sijui ya watu watatazama Simba, sio wote sasa.
Gharama za
Maanake wewe Jafet ukitazama kwa Dar es Salaam mkiwa mia mmetuwakilisha Dar es Salaam, Tanga watatazama, Mbeya, Iringa, Rwanda, Burundi, Namibia, watakuwa wamekaa chini kumwangalia Kibisawala Elie Mpanzu, kumwangalia Kibu Dennis Prosper, Jean Charles Ahoua fundi wa mpira. Hapa chini kuna mtu anaitwa Budo midfield yenye akili nyingi. Yani ndo uwakilishi huo. Nadhani mbele kesho atasimama Mukwala, mwanamume ana level scoreboard mpaka half time kaweka 2-2, dakika zijazo huko tutajua tufanyeje, bolingo nyingi. Kwa hiyo Jafeti bwana, wewe ni Jafeti, mimi unanipaga tabu sana. Mimi nikizungumzia Simba Jafeti huwa naona raha sana.
Yaani natazama namna ambavyo kinywa kinarahisisha matokeo na nazifikiria dakika 90 za Mwarabu, namna ambavyo ataweza kujilinda lakini kupoteza muda. Haitakuwa na ugumu wote kwa Simba Sports, pengine kwa kuto kupata mabao ya haraka na kuipa timu pressure kwa kadri muda utakavyokuwa ukiyoyoma.
Jafeti, mpira unahitaji sekunde 2 tu uende kwenye wavu. Yaani ni kuvuka tu katika ule mstari. Hautohitaji madakika 90 watakayolala na ni sekunde 2 tu ukapigwa paa basi ukavuka zile sekunde 2. Nazungumzia kutoka unaanza kwenye mstari na kuvuka, hilo litaitwa goli.
Mpaka unamaliza mstari.
Huo ndio mpira. Huu mwingine uwaachie watu mdomoni. Lakini umeniambia kwa nini unarahisisha Jafeti? Ni nadhani hii elimu utakuwa nayo. Kuna mwanafalsafa mmoja sasa ni wanukuu anasema jamii ndogo iliyoungana pamoja ni ngumu kuisambaratisha kuliko jamii kubwa iliyofanyaje, iliyosambaratika.
Jamii sambaratika.
Simba ni jamii ndogo iliyoungana pamoja. Ingawaje takwimu ndio timu yenye mashabiki wengi kuliko timu yoyote Tanzania ni Simba Sports. Lakini katika kuenenda baadhi ya majambo ni jamii ndogo. Nitakwambia kwa mfano, Jafeti, fainali imekuwa na hila na fitina na majungu kweli kweli. Umeelewa sijui? Ni fainali utashangaa, yani mara ya mwisho kuona fainali ina fitina namna hii alicheza TP Englebert Mazembe, nadhani utakuwa unakumbuka. Mwanzo mwanzo naye anakuwa. Kwa hiyo si tunakiri kwamba tunakuzwa. Hivi Jafeti, unaamini kuwa RS Berkane hawakufanya hila yoyote? Hawakufanya kitumbu chochote kule?
Walifanya na ikiwemo ni kuisubirisha timu Airport.
Simba ni big team. Sisi hatuko katika issue ya kufikiri katika hayo majambo, hapana, kwa sababu ni big team, yani ila hizi hazitusumbui hizi changamoto, umeelewa? Na hatuendi kutafuta maiki popote, yani tutafute maiki tuanze kusema.
Kulalamika.
Sisi tumetoka kwenye level hiyo, anayelalamika maana yake kiwango kidogo anahitaji msaada. Sisi hatuhitaji msaada. Umefanya, njoo nyumbani kwetu, tutafanya. Tutahitaji muda tu ulichotufanyia na sisi tufanyaje? Ndio maana anasema Jafeti, mimi sirahisishi maneno.
Kifanye.
Mimi ni jamii ndogo dhaifu, lakini ambayo iko pamoja.
Imeungana.
Serious, ukitaka kutuvunja nguvu iwe kubwa. Lakini sio miongoni mwa watu wa jamii kubwa hao ambao yes, ndio maana najiamini, ndio maana naamini kikosi changu.
Wamesambaratika. Swali langu dogo la mwisho, samahani watu watakuwa wanaona kama nakatisha.
Naam.
Ni kwa sababu ya kutunza muda.
Ndio.
Tunatakiwa kutoka hapa kurudi Dar es Salaam na safari sasa ni kuelekea visiwani Zanzibar. Langu la mwisho, kauli zimesikika maeneo mbalimbali kutoka kwenye vinywa vya wanasimba wenyewe, kutoka kwa baadhi ya waliowahi kuwa viongozi wa Simba Sports. Mechi hii ikiwa imekusudiwa ni ya wanasimba, tunakuonyesha hali ya kwamba watu wengine hawahitajiki. Ni jambo la kimichezo. Kauli kama hizo kutumika, unaona ni salama, zina afya au kuna namna zinachochea hali ya sintofahamu?
Jafeti, nikizungumza sijui hata niseme nitumie taaluma gani, kwa sababu Watanzania ukizungumza vitu vya kiufundi sana wengi wao hawakuelewi. Yaani kuna kauli viongozi hawapasi kusema. Yaani kiongozi hatakiwi kusema hii haiwahusu nini, haifanyaje, lakini kiongozi si mtu mwenye maarifa Jafeti.
Kabisa.
Nyuma yake tumempa madaraka.
Na mama.
Tunajiuliza kwa nini anasema hivyo. Sio, umenielewa? Kama imefikia wakati tuliwahi kulalamika kwenye social media na katika media kubwa kwamba huyu kiongozi wa Yanga ni mbinafsi, ameshindwa hata kuipa Simba hongera. Umenielewa? Akiwa mbinafsi kwa kiwango hiko, unategemea anaweza kuitakia mema Simba? Inakuwa ni ngumu.
Yaani unazungumzia kiongozi huyo sasa.
Yes, narudi kwa nini viongozi wa Simba wanakwenda mbele kusema maneno makali. Sasa huyu kiongozi unamuona ameshindwa kusupport, yani kuambia tu Simba hongera kama yeye alivyoambiwa. Umeelewa? Huyu manake si mtu mwema, haridhiki na hichi ambacho Simba wanafanya. Huyu anaweza kuwa namba moja katika kuwahujumu Simba. Anaweza yani yeye ndo akawa sehemu ya kupokea wageni katika kuihujumu Simba.
Kwa nini muamini hivyo? Kwa nini muwe na mashaka juu ya kiongozi?
Tunasema unajua sisi na Yanga kwa sasa si tumecheza mechi nyingi za kimataifa katika mafanikio kuliko Yanga. Umeelewa? Sasa tunajua mapito, yani tunajua wao wanachokifanya. Wao wanahitaji sisi tuzame, yani sisi tunafanya jitihada ya kusonga mbele. Wao wanahitaji sisi tuzame, sijajua wakikusudia nini. Maana si baada ya kuzama wao watanufaika nini? Otherwise utakuwa umetucheka. Itakuwa sio jambo la kitaalamu hilo. Labda wewe wekeza utuzidi si mafanikio. Yaani mimi sina na wewe una, utakiwi kunicheka. Kwa hiyo wenzetu wamedili hapo, wamestiki hapo. Nadhani wanafikiri zaidi katika sisi tukosee ili wafanyaje? Watucheke. Sasa sisi tunafahamu wamepokea wageni mara kadhaa. Kuna wageni sio tu kuwapa kiwanja, sisi hatuna shaka mtu mpeni Avic Town acheze kwa sababu si kiwanja. Sio hivyo. Watu wakatafutiwa na pakwenda. Siku na mechi moja tunacheza na Wydad, nani Raja Casablanca. Wachezaji wa Raja walilala Buguruni. Walilala Buguruni. Kule Serena wakapelekwa mashabiki. Sasa sisi tunazo fitina zetu, mipira ya Kiafrika haichezwi katika quality. Mipira ya Afrika inachezwa na umejipangaje nyumbani kwako. Kuna siku nilikutumia mfano Jafet, ukiwaita nani hapa Barcelona, ukawapa mechi Simba hapa watabondwa hapa, ukawapa mechi Nigeria watabondwa Nigeria Simba, au ukawapa mechi na Barcelona wakacheza Hispania watafungiwa hapo hapo Hispania. Kwa nini? Barcelona watacheza kwa quality, haijalishi uwanja gani. Lakini si National anakuwa bora uwanjani kwake, ukimleta uwanjani kwako sasa anakuwaje mtu huyu bora hapa asiwe bora?
Dhofuli.
Wewe Berkane amekuwa bora kwenye uwanja wake, utamuona kesho kutwa alivyo nyuma ya mpira. Umenielewa sijui? Kwa hiyo hatujafikia kutegemea quality tu, sio kweli. Sisi tuna mambo yetu mengine tunategemea. Sasa wewe ukitukwamisha katika mambo hayo ndio umetuua. Humo ndo wanapofanya wenzetu, wanautumia muda mwingi kuhakikisha sisi tunakwama katika kuenenda majambo yetu. Umenielewa Jafeti?
Kuelewa vizuri.
Na wako wazi, hawajifichi. Kuna yule sijui anamuita nani yule makamu wa rais wa Yanga, Arafati sijui.
Arafat Haji.
Sijuzi tu hapa anasema jamani, mbona hamuitikii? Kulikuwa na kikao chao cha kijanja janja. Mimi nina jambo langu bwana, nimetoka Zanzibar. Umenielewa vizuri?
Sasa hilo ilikuwa ni tuzo nadhani kwa upande wa ilikuwa ni tuzo kwa upande wa timu ya wanawake Yanga Princess.
Mimi sijui ni tuzo ni nini ya nani? Si wao ndo walikuwa, wao si ndo walikuwa wanagawa?
Wao wameandaa wao club
Anasema yeye, yani hawa wafurahi kwa sababu yeye anatoka wapi? Kwani yule Arafati anakaa wapi?
Zanzibar.
Yaani Yanga hao ni mambulula, hawajui kuwa anakaa Zanzibar hadi awakumbushe. Si tunaelewa nahau.
Kwa hiyo alitumia tafsida kwenye
Si tunajua nahau, tunajua kwamba huyu mshamba tukapeleka viganga kule viwili vitatu, anaamini katika hao waganga, anakuja kuambia watu wake. Sasa hivi vitu hivi huwezi kukuta kwa viongozi wa Simba my brother. Kwa sababu kwanza Murtaza Mangungu umri wake ukikusanya umri wa Arafati na umri wa yule mwenzie sijui mnamuita nani yule Saidi.
mwenzie nani sasa, Engineer Hersi, rais wa vilabu barani Afrika.
Hamnaga cheo hicho, hamna. Ukiandika humo au ukimwandika humo huwezi kuona, hamna cheo hicho.
Sasa wewe utakikataa wewe,
Hivyo vitu wewe chukua simu, vitu vya kutunga tunga tu hivyo.
ndio yeye yupo sasa.
Umenielewa?
Wewe unaiamini simu, sio kinachozungumzwa na CAF wenyewe.
Au kumbukumbu. Google kazi yao ni kumbukumbu. Ingekuwa humo wameleta umbea tusingeangaliaga vitu. Hakuna iko cheo, hakuna cheo hakina mamlaka brother.
Pengine hawajaki-update tu.
Akina vyeo vina mamlaka. Ukisikia cheo kina mamlaka, mkuu wa wilaya ana mamlaka.
Anayo mamlaka.
RPC wa wilaya, haya RTO wilaya, hebu niambie nani tutamtaja?
Anayo mamlaka
Hata dasi ana mamlaka. Wewe una cheo hata mamlaka una. Hujawahi kuzindua hata bendera kuiweka kwenye nini? Acha bana. Uelewa? Sasa na huyo Saidi mwenyewe ukichanganya umri wa Mfikii Mangungu, ndio maana waliandikiwa barua kuonyesha hawa bado watoto hawajifahamu. Waliandikiwa barua hawa. Waziri anamwambia jamani, njoni tujadili maendeleo ya kimichezo. Yeye anatoka nje anasema tumemwambia waziri msimamo wetu ule ule. Mwenzie Murtaza anauliza anasema sisi tumeitwa na waziri kujadili maendeleo.
ya mchezo.
Sasa katika maendeleo kuna changamoto, kuna nini? Sasa zungumzia changamoto yako.
Ndio mtazia.
Lakini huwezi kuambia watu sema. Sasa hata kuzungumza hajui. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao sisi tunaashumu kwamba wameacha vitu vya msingi. Kwa hiyo tunajua na halijafichika. Bahati mbaya sasa hawa waganga wanawapeleka kwenda huko Zanzibar.
Zanzibar.
Wamewatoa katika matawi, na haya matawi haya yanawambea jambo lolote ukitaka kulifanya usifanye chini ya tawi. Yaani matawi haya yamejaa umbea, sio kawaida.
Utavuja tu.
Tunajua wanatoka Tanga sehemu gani, tunawajua kina nani. Sasa angalia ajabu ya Mungu.
Na kumbe wewe unawajua.
Sasa unaniambia tena mimi tunajua Tanzania nzima, wengine tu labda wanasubiri kukumbushwa.
Kodi unayo.
Yaani mimi nakosaje kodi bwana Jafeti? Kwani Jafeti mimi unanichukuliaje? Yaani mimi nina kodi za kutosha Jafeti. Hivi kutoka Dar es Salaam saizi niko wapi?
Tanga New Segera.
Hizo hadi nakosaje kodi hapa katikati kote Jafeti, navuka milima mimi na madaraja yanalengwa.
Taarifa zinatembea eh?
Yaani huwezi kukosa, na tunajua viji waganga fulani wao wasubiri sisi tukatoe adhabu. Wamuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu ana shani zake, tusipotoa adhabu waseme hapo sisi tumejipanga kutoa adhabu. Shakespeare na kauli yake moja anasema time will tell.
Will tell.
Kama nitakuwa sijakosea lugha mimi siijuagi, ndio tunachongoja.
Muda utakueleza dakika 90 za New Amaan Complex zitakwenda kutafsiri nini, lakini kwa mujibu wa mazungumzo ya Saifu Mipapa, dhahiri shaili ni kwamba mnyama analisalisha kombe hilo hapa. Itakuwa ni fainali ya pili kwa maana ile ya 93 na hii ya 2025 baada ya miaka 33 kombe kutoka katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, swali ni je, litasalia hapa? Na safari hii kama litasalia, basi mtoto wa mzee hayati Ali anaitwa mzee no.
Hussein Mwinyi,
Kwa maana ya baba yake, kumradhi jina limepotea, Ali Hassan Mwinyi, litaenda kukabidhiwa na mtoto wake Hussein Ali Mwinyi.
babake mzee Ali Hassan Mwinyi.
Ni historia ya kipekee ambayo tunaisubiria kwa hisia za aina yake kushuhudia nini hasa kitakwenda kuamuliwa. Mimi langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Niliketi hapa Kulumba na Saifu Simba, Saifu Mipapa. Niseme tu asalamu alaikum, endelea kurambaza nasi katika kila kona ya kimitandao ya kijamii kwa jina hilo moja la Wisport TV.